Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Ines Sisa. Napenda kumshukuru Mungu nijifungua salama mtoto wa kike. Si jambo rahisi kujifungua salama, hususan kwenye familia yangu ninakotoka. Tumezaliwa watoto wa kike watano, wote wamejifungua kwa operation. Kasoro mimi na dadangu mmoja ndio tumejifungua salama. Na yote ni kwa sababu ya madhabahu hii ya ukombozi na urejesho. Shuhuda mwingine, nilikuja na tatizo la miguu. Nilikuwa nikitembea umbali mrefu kidogo, basi namaliza siku mbili sitembei. Hilo tatizo limenisumbua toka nikiwa mdogo, toka nasoma. Hilo tatizo limekuja kuisha nilipofika madhabahu hii na nilivyotoka huko kijijini nyumbani. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Asanteni sana.
Amina. Kutoka Ngara anapata mme, anazaa mtoto wa kike. Muujiza huo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Renatus Frederick. Napenda kumshukuru Mungu kwa mwaka huu wa Mungu kututangulia mbele. Mimi amenitangulia mbele, amenitendea, amenipatia mtoto wa kike anaitwa Neema. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuniongozea familia. Asanteni sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naitwa Anastasia John, nao sababu ya kumshukuru Mungu, nimejifungua salama mtoto wa kiume, japo nimepitia magumu kwenye ujauzito, lakini Mungu amenivusha salama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rebecca Faustini. Namshukuru Mungu kwa kunilinda kipindi chote cha ujauzito. Nimejifungua mtoto wa kiume anaitwa Melchades. Baba, asante kwa maombi yako.
Amina. Mechades, majina ya zamani sana hayo ya kilongirongi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Muhemezi. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu sana kwa matendo aliyonitendea. Wana wa Mungu, nimeshukuru sana kuona mwaka mpya, mwaka wa spika na kiwango, na familia yangu yote wako salama. Mungu anawalinda, anawatunza, anawafucha mambo mengi sana. Nashukuru sana, maana bila ya yeye sisi hatuwezi, siwezi nitegemea akili zangu wala mawazo yangu. Ninayo nimtegemee Mungu peke yake. Kwa kweli mtu wa Mungu kweli anatufundisha kwamba kweli mtangulize Mungu. Na kweli hata ni asubuhi tu akiniamsha lazima nimshukuru kwanza. Kwa kweli asante Mungu, umeniamsha mzima, na kuomba unifungulie mlango niende kazini. Unitangulie mbele, unyoshe mkono wako, na hapo kazini nikute mlango uko wazi, hakuna atakayefunga. Na kweli naenda salama, nafanya kazi salama, narudi salama. Wana wa Mungu, yani kwa kweli Mungu wa mahali hapa nashukuru sana Mungu wa mahali hapa, baba mtu wa Mungu kumleta Kahama. Yani nasema asante sana. Kwa kweli wana wa Mungu, kuna siku mtu wa Mungu tena anatufundisha kwamba msiogope. Na kweli tusiogope wana wa Mungu, na usisikilize maneno ya wanadamu. Hata atamke maneno yatamrudia yeye mwenyewe. Nakumbuka kuna siku moja Mungu ameniamsha mapema, nikasema niwahi, nikaanze kazi ya ofisini humo, nikawahi, nikaenda, nikaendelea na kazi yangu. Nilimaliza nikatoka nje, akaniambia mama mmoja wanaouza mafuta hapo, we mama, kwa nini leo umejidamka mapema hivi? Kwa nini leo unakuja mapema? Nikanyamaza kimya. Basi baadaye ya hapo akaniambia, yani wewe huoni dunia imebadilika? Nikamwambia imebadilika kwako, sio kwangu. Mimi Mungu yupo, natembea na Yesu, nalala na Yesu, nakuja na Yesu. We kama unaona dunia imebadilika, imekubadilika wewe mwenyewe. Basi nikasema Mungu, Na kuomba Mungu hawa nawapa muda. Huyu mama nampa muda. Hataongea neno lolote. Kuanzia leo aniheshimu. Na kweli kuanzia siku hiyo ameniheshimu. Hakuna anayemdharau hapo kazini. Wana wa Mungu, nashukuru sana Mungu wa mahali hapa. Amenivucha milima na milima, kweli itaimba wimbo. Kwa kweli ninasema asante familia yangu, hakuna jambo libaya, hakuna yani watu wako salama. Hakuna hata taarifa mbaya. Nikiwapigia simu tu wanasema mama, Mungu wa mahali hapo usimwache. Maana akikumbuka alikonitoa hawezi kumsahau. Na tena wanamheshimu. Mtu wa Mungu tu amemheshimu. Hakuna anayotamka maneno mabaya. Nikasema asante Mungu. Uendelee kuwafungua mioyo yao. Uendelee yani kuwafungua mioyo yao, na watafunguliwa, watakuja tu. Maana kwa Mungu hakuna litakamshinda. Na yote yanawezekana. Kwa kweli wana wa Mungu, nikaona nije nimshukuru Mungu kweli kwa matendo makuu anayonitendea, maana yeye halali, hasinzii, kila siku usiku na mchana, akili zake hazichunguziki. Kwa kweli wana wa Mungu ninasema asante Baba. Mungu akubariki sana Baba.
Amina.